Kama alivyonitambulisha kwa jina, naitwa Alex Mgeni, ni mkuu wa idara ya biashara wa benki ya NMB. Na sisi benki ya NMB kama mnavyofahamu ni wadau wakubwa sana wa wajasiriamali wadogo na wakati, kwa kushirikiana na SIDO ambao kama mnavyofahamu wamekuwa ni vinara wa kuhakikisha kwamba sekta hii au segment hii ya wafanyabiashara wa kati na wa chini inakuwa kwa kuwapa mafunzo, kwa kuwawezesha vifaa. Na sisi kama benki ya NMB tukaona ni bora kushirikiana na wenzetu wa SIDO, na katika kushirikiana huku pia tulianzisha shindano ambalo linaitwa Biasharika, na moja ya vitu ambavyo tunavifanya mojawapo siku ya leo ni kukabidhiana hizi shelf ambazo sisi kama benki ya NMB kushirikiana na SIDO tunataka tuzitumie katika kuendeleza mafunzo ambayo wenzetu SIDO wanayafanya, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuendelea kufanya biashara, lakini pia na usimamizi wa biashara zao. Asante sana.
Naitwa Sylvester Mpanduji, mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Siku ya leo tumefarijika sana kwa sababu tunaanzisha mahusiano muhimu kati yetu sisi SIDO na wenzetu wa NMB. Katika mashirikiano haya wenzetu wa NMB wanaanza kutupa zinaitwaje, display show ambazo zitatusaidia sana kutangaza shughuli ambazo tunazifanya sisi SIDO, lakini vile vile wenzetu wa NMB. NMB ni wadau wakubwa kwa sababu sisi kama SIDO jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha Watanzania wanaanzisha viwanda, lakini katika kuanzisha viwanda kuna changamoto kubwa kubwa ambayo huwa wanaipata, na changamoto hii iko katika upande wa mitaji. Sasa tunafikiria kwa kushirikiana na wenzetu wa NMB hii changamoto tunaweza tukaitatua. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, sisi tutatoa mafunzo, lakini kila tunavyotoa mafunzo NMB watakuwepo. Kila tunavyotoa masuala ya teknolojia NMB watakuwepo. Kwa kufanya hivyo basi, kwa ushirika huu nadhani tutawasaidia sana wale watakaoanzisha viwanda kuweza kukua kutoka pale walipo na kuhakikisha kwamba wanakuwa. Vile vile kuna mashirikiano ambayo tunaenda kuyafanya ya kuyapitia biashara challenge ambayo sisi SIDO tutaingia katika hiyo katika panel ya kuhakikisha kwamba tunawashindanisha wajasiriamali kuandika maandiko, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile shughuli wanazozifanya zinakuwa na hivyo wanaweza kupata zawadi, na hizo zawadi zenyewe zikawasaidia kutoka pale walipo na kuendelea mbele. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB kwa kuliona hilo na kwa kuanzisha haya mashirikiano. Asante.
Peke juu hapa katikati. Sasa tuelezea sisi hivi ndivyo vitu vyetu vinapangwa na nini. Ukifika ofisi za SIDO utakuta bidhaa za wajasiriamali zimepangwa hivi.
Kwa hiyo nachukua tena fursa hii kuishukuru NMB kwa kutupa hizi showcase, kwa sababu hizi showcase zitakuwa ni mahususi katika kutangaza bidhaa ambazo zinazalishwa na hawa wajasiriamali wa SIDO. Kwa hiyo utakavyotembelea katika ofisi zetu za SIDO utakutana na showcase kama hii, lakini katika showcase hiyo utaona bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na hawa wajasiriamali mbali. Nafikiria kwa kufanya hivyo Watanzania watakuwa na nafasi ya kuona ni bidhaa hizi na hivyo basi kuhamasika kuweza kuvinunua, na wanavyovinunua basi kwetu sisi itakuwa ni furaha kwa sababu tutakuwa tumewahakikishia kwamba Watanzania wanapata masoko, lakini vile vile wanapata ile nafasi ya kuweza kukua kutoka pale walipo na kukua zaidi. Kwa
Yeye anamuonyesha. Tutakuja kama tunazi.
Panga hivi alafu utamshikia vingi vingi pale. Kwa pia unafanya video. Alex, wewe simama huko. Alex, simama.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunangoja.
Ni kama mnajaribu kupanga tu. Action yetu.
Kwa sababu lengo ni kuzidisplay, tutatumia kama showcase.
Hapa mnaje?